Na mtazamaji wa BHT Media TZ, bwana, leo nipo katika saluni ya Kiduku na nimekuja hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na ishu zima ambayo mara nyingi wanakutana na vijana, hususan pale ambapo unakuta wanasalitiwa na wapenzi wao ama wake zao, nini ambacho wanaweza wakakifanya. Na moja kwa moja hapa tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na ishu nzima hiyo ambayo nimeweza kuambia hapo kwamba kwa nini vijana wengi wanashindwa kuwa na maamuzi sahihi pale ambapo unakuta wanasalitiwa na wapenzi wao ama wake zao. Bwana, mimi naitwa Bahati Mkulia, tuanze tuungane pamoja tuweze kusikiliza nini ambacho jamaa anaweza akatoa kuhusiana na issue nzima hii. Bwana, hii ni Mtaa kwa Mtaa kutoka hapa BHT Media TZ. Na mtazamaji wa BHT Media TZ, bwana, leo nipo katika saluni ya vijana mmoja hivi, jamaa anaitwa Kiduku, na leo tumekuja kupiga story kuhusiana na issue nzima ya vijana wengi wanashindwa kuwa na maamuzi sahihi mara baada ya kusalitiwa na wapenzi wao ama wake zao. Moja kwa moja hapa tutapiga story na jamaa hapa Kiduku, na yeye atueleze kwa mtazamo wake nini ambacho anaweza akakifanya mara baada ya kukutana na situation kama hii akisalitiwa na mpenzi wake ama mke wake. Bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh eh?
Bwana, kama ambavyo nimeweza kutangulia kuzungumza hivi, unakutana na situation kama hii ya kusalitiwa na mpenzi wako ama mke wako, nini ambacho unaweza ukakifanya?
Mapenzi yapo ya aina nyingi, afu wanawake sio kama mama yako au sio kama kusema ungande yani. Umeona? Hauwezi ukanganda kwa sababu mwanamke tangia anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima anachokitaka mpaka sasa hivi hajakijua. Umeona? Hajakijua. Kwa hiyo ukikaa unambembeleza unaweza kuumiza kichwa chako kwa sababu mwanamke anampenda mwanamume chamboi, anampenda mwanamume mwenye hela, anampenda mwanaume anayejua mapenzi, anapenda mwanaume, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo Mungu akikubariki kuwa na vitu hivyo vyote, mwanamke wowote unaweza kaishi naye, ila Mungu hajagawa hivyo yani. Kama utakosa hela basi utapata nisamu, kama utapata nisamu basi hela hauna, kama utapata hii basi mapenzi haujui. Kwa hiyo mwanamke ipo lazima atu akuache, kwa mfano hauna vitu hivyo yani.
Okay, sawa. Na vipi kwa wale ambao unakuta wakishasalitiwa tu, unakuta moja kwa moja anafanya maamuzi ya ajabu, inawezekana anaua, umeona, anapiga vibaya mpenzi wake ama mke wake. Labda kwa vijana kama hawa unawaambia nini?
Yale ni maamuzi mabaya kutokana na hii dunia tu, afu wanawake wapo wengi vile vile, afu tabia zenyewe zinafanana. Umeona? Unaweza ukajikuta unaua watu wengi, unamuua huyu, kesho unaenda kumuua mtu mwingine. Kama nilivyokuambia, mwanamke kama hajakupendea pesa basi anakupendea uzuri wako, kama sio uzuri basi anakupendea kwa ajili ya kujua mapenzi. Kwa hiyo hauna sababu ya kuua, bora umwache tu aende.
Unaweza kaniambia ni sababu gani hasa ambayo mara nyingi inawafanya watoto wa kike kuwasaliti wapenzi wao ama kuwasaliti wanaume?
Kuwasaliti wapenzi wao, yaani kuwasaliti wanaume au wapenzi wao.
Yaani kuwasaliti wanaume kwa ujumla. Yaani sababu gani kubwa ambayo inawafanya watoto wa kike kuwasaliti wanaume?
Kwanza watoto wa kike kuna kitu kinaitwa kutosheka. Mtoto wa kike atosheki. Umeelewa? Mtoto wa kike atosheki. Yaani hata wewe leo wewe na hela atakuacha tu, anaweza kaenda hata kwa muuza mkaa kisa tu anamridhisha. Umeelewa? Yaani unaweza kuwa na hela ila akakuacha hivyo hivyo. Ila akamfuata mtu anayemridhisha kimapenzi.